Are you ready for today? You know, we are living the world. Tunaishi kwenye dunia ambayo we are facing a lot of things. Na hii dunia tunayoishi, one thing you need is the grace of protection. One day I was praying, nilikuwa naomba. And then I received a certain instruction ya kwamba whenever nikistand kwenye altar lazima niseme be protected. Kwa nini niseme be protected? Kwa sababu when we meet in the prayer, we believe tumepokea. Na tunakuwa na ile excitement kwamba it is done. Imekamilika. Sasa kwa nini nasemaga be protected? Kuna neema ambayo Mungu anaiachilia katika hilo neno be protected. Nenda kalindwe. Unapopokea vya kwako kwenye ibada, unapomwabudu Mungu, kuna watu ambao wanalia against majibu yako. The moment unapopokea majibu yako, kuna watu ambao wanafurahi kwa sababu ya majibu yako. Kwa unaposema grace of protection, unaposema be protected, maana yake ni neema ya Mungu iende ikalinde kile ambacho Mungu amekifanya kwako na vile ambavyo Mungu anaenda kufanya kwako. Sasa kama hujaelewa, mzee jirani yako, hujaelewa wapi, unammengenyea, mwambie kwamba if there is something you need in your life, you need a grace of protection. Kwamba kuna kitu ambacho unahitaji kwenye maisha yako ni neema ya ulinzi. I'm telling you, we have majority of the people here. Kuna watu wengi hapa during the service wanapokea miracles, wanapokea testimony. But the moment wakitoka kwenye gate, wanaambiwa welcome to the world. The moment wakitoka kwenye gate, wanaambiwa welcome to the world. Unasema mbona during the service nimepokea my miracle, nimepokea muujiza wangu, nimepokea majibu yangu na nikadeclare kabisa my life will never remain the same. Maisha yangu hayatabaki kama nilivyoingia kanisani. Lakini mbona nimetoka kanisani with a full of joy, lakini nimefika nje. We are not here to waste time. We are here to worship the Lord, si ndio? Tuko hapa kumwabudu nani? Mungu. Maana yake tunapomwabudu Mungu, kuna vitu Mungu anavi unlock kwenye maisha yetu. Kuna vitu Mungu anavifungua kwenye maisha yetu. Sasa hivi ambavyo Mungu anavifungua kwenye maisha yetu, kuna vile ambavyo viko mbeleni na kuna vile ambavyo unaondoka navyo kwa wakati huo vishafanyika. Sasa the work of the devil, kazi ya shetani ni kuangalia kwamba vile vijavyo akavishikilia wapi, na vile ambavyo vimeachiliwa during the service akavikamatia wapi. Yesu Kristo kabla hajaondoka hapa duniani alisema, Baba, uwalinde hawa. Yesu anasema mimi siombi. Listen to me. Mimi siombi. Maana yake that is a statement of prayer. Yesu anaposema mimi siombi, maana yake that is a prayer statement. Hiyo ni kauli ambayo ipo katika nini? Maombi. Yesu anasema mimi siombi watoe katika ulimwengu. Yesu anasema mimi siombi uwatoe katika ulimwengu. Maana yake Yesu akiwa katika mtazamo wa kujua kuna kazi imefanyika na kuna kazi ataiacha na kuna neema ataiacha ya ongezeko ya ukombozi. Kwa hiyo hawaombei wanafunzi wake watoke kwenye ulimwengu kwa sababu wana kazi ya kufanya. Wala haombei wanadamu watoke kwenye ulimwengu kwa sababu wana kazi ya kufanya. Yesu anasema bali uwalinde na yule mwovu. Kwa lugha nyingine, bali uwatunze kinyume na yule mwovu. Listen to me. Maana yake Yesu paka anazungumza hii kauli, maana yake Yesu alikuwa anaidefeat spirit of failure na spirit of fear.
Mpaka anasema mimi siombi watoe katika ulimwengu. Maana yake tayari kuna vitisho Yesu aliviona kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana akasema mimi siombi watoe kwenye ulimwengu. Yesu angekuwa hajaona hivyo vitisho, asingesema mimi siombi watoe katika ulimwengu. Tafsiri ya mwanadamu kuishi ni levels kubadilika. Ndio tafsiri ya mwanadamu kuishi. Let me tell you this. Tafsiri ya sisi kuishi ni levels kubadilika. Ndio maana kuna siku ulikuwa na mwaka mmoja, kuna siku ukawa na miaka miwili, kuna siku ulikuwa na miaka 20, kuna siku ukafika miaka 30. Maana yake kuna level inabadilika. Hiyo ndio tafsiri ya mwanadamu kuishi duniani. Na kadiri level inapobadilika na hila zinaongezeka. When you have money, ndipo utafikiria ukaweke kope feki. When you have money, ndio unafikiria namna ya kufanya modification ya nini? Ya nini? Ya kope. Lakini anaenda kukuchomeka ile kope, akifail kuiweka ile kope, maana yake kuna madhara yatafanyika kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Wakati Biblia inasemaje? Nuhu akapata neema machoni pa nani? Maana yake macho yana grace, macho yana neema. Na neema ya macho haileti kwa kuweka nini? Kope. Ni mfano tu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni hivi, what I mean, what I'm trying to bring this. Our life, maisha yetu yanatafsiriwa kwa viwango kubadilika. Na kadiri kiwango kinavyobadilika, kadiri viwango vinavyobadilika, ndivyo mashambulizi yanaongezeka. Kwa sababu ukiwa katika level ya kawaida hauwezi kufikiria kwenda kuweka nini. Biblia iko very open, inasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako, ndio akupae nguvu ya kupata nini? Nini? You will find a Christian, Mkristo, wakati akiwa kwenye level ya kawaida, akiwa kwenye level ya kawaida, anavyomuhusisha Mungu amfungulie milango ni kwa kiwango kikubwa sana. Lakini akishafika kwenye certain status, kiwango cha kumshirikisha Mungu kinaanza kuwa eliminated. Kama vile kuna kitimoto ukikioka kwa kukiwekea nini? Marination, kina ladha fulani, na ukikaanga tu kimetoka buchani kimewekwa wekwa hivyo, ukiweka yani kwa tofauti. Ndio maana lazima uweke kitunguu swaumu, uweke limao and whatever, si ndio? Si ndio? Unafikiri kwa nini? Yesu alilijua hilo. The more you go far, the more lazima unahitaji neema ya ulinzi kinyume na yule mwovu. Wewe ulishai kuwaza wakati wazazi wetu wanakuwa vijijini, mtoto akila mchanga akatazwi. Mtoto akila mchanga afanyaje? Akatazwi. Na wala haumwi. Lakini wewe ambaye uko Dar es Salaam, kuna level ya maisha ukiwa nayo na ukakuta nyumbani ameachwa anakula nini? Mchanga. Yaani utafoka na kesho yake utampiga na dawa ya minyoo. Kwa nini? Unafikiria riski according to the level you are. Ni sana kampuni. Kuna level ya kampuni yako hata uhitaji uwe na head of risk management. I mean, hauhitaji kuwa na manager wa risk. Wala hauhitaji kuwa na department, hauhitaji kuwa na head of department ya risk. Lakini kuna level ukienda unaambiwa no, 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 no. Unahitaji uwe na mtu atakayesimamia mambo yote ya risk in your company. My point is this. The more you go far, the more you need grace of protection. Biblia inaposema kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, yeye akupae nguvu ya kupata tajiri, yeye akupae nguvu ya kwenda mbali, yeye akupae nguvu ya kufanikisha. In another language, Biblia inasema ya kwamba you need grace of protection. Hallelujah. Listen to me.
The more you go far, kabla hujanyanyua mguu wako ukaenda mahali hata for dinner, for lunch, kitu cha kwanza ambacho nakifanyia assessment, kuna parking ya gari. If you have a car, kama unaenda na boat, unajiuliza logistic ya pale nikiita Bolt nitapata. Lakini ukiwa kwenye level ya kawaida, you don't think about that. Unachokifikiria ni utafikaje pale. When I was a little boy, I was drinking 9 Pepsi kwenye harusi moja. Na sikio nikiwa na hamu ya soda naanza na foundation. Foundation hauanzii Pepsi, unaanzia Sprite. Pale hamna riski yoyote ambayo nafanyaje? Naiangalia. Lakini leo hata uniwekee crate siwezi nikamaliza. Are we in agreement, people? I'm telling you, this is a prayer ambayo watu wengi we don't pray. Praise the Lord. In another way, you are so special. If you are so special, your security matter a lot. Kwa sababu mawazo yanayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Ni mawazo ya kukupa tumaini. Ni mawazo ya kupeleka mbali zaidi. Maana yake ukikosa protection, maana yake kile cha Mungu kilichopo ndani yako kitavamiwa, kitaharibiwa. You know, God is busy kukuonesha ya kwamba you are so special. Dunia iko busy kukuonesha ya kwamba you are not special. Lakini Mungu yuko busy kukuonesha ya kwamba as long as alikuumba kwa mfano wake, lazima uongezeke. As long as alikuumba kwa mfano wake, lazima uwe na biashara yako. As long as alikuumba kwa mfano wake, lazima uwe na uzao. As long as alikutengeneza, it means you are not a loser. That's why you need the grace of protection. That's why you need the grace of protection. Mwalimu wangu wa diplomasia aliniambia hivi, balozi akiuawa katika nchi ambayo alienda kwa sababu ya mahusiano ya kidiplomasia, na ile nchi wasipotoa reasons za kueleweka, hii nchi ambayo balozi wao wameuawa wanaweza wakafunga ubalozi na hata wakaiwekea diplomatic sanction ile nchi. Kwa nini? Balozi ni mtu muhimu sana. Sababu balozi ndo anamwakilisha the president. Balozi ni mtu muhimu, na balozi na familia yake yote. Yaani hauwezi kukuta mtoto wa balozi amekamatwa amepelekwa kituo cha polisi, sababu ana kaunti ya kwamba yeye ni sehemu ya mwakilishi wa rais. Kwamba kama Tanzania tuna watu milioni ngapi? 60. Maana yake katika watu milioni 60 vetting zote zimempitisha yeye. Ndio maana treatment ya balozi anayopata akienda kwenye foreign countries ni tofauti sana. Ndio maana mtu akishakuwa balozi, mtu pekee anayeweza akatengua title ya balozi ni rais. Sasa Mungu alivyokutengeneza wewe, wewe ni balozi ambaye amekuweka kwenye hii dunia. Wewe ni balozi ambaye kazi yako unamwakilisha Mungu. Kazi yako ni kusimamia mapenzi ya Mungu kwenye hii dunia ambayo ameyaweka. Ndio maana Yesu anasema no way out, I'm about to leave this world. Nakaribia kuondoka kwenye hii dunia. Lakini Baba, siombi watoe kwenye ulimwengu. Hii dunia haiwezi kabaki tupu. Ila nachokuomba Mungu, watunze, waweke mbali na yule mwovu. Yesu anaachilia grace of protection. One thing I know today, kuna vitu ambavyo vilichukuliwa with the evil. Kuna vitu adui alivichukua in your life kwa sababu haukuwa aware. Kuna vitu adui alivihamisha kwenye maisha yako kwa sababu haukuwa aware. But you just allow me to use the grace of protection kurudisha kila kilichochukuliwa in your life. I'm telling you, we are in August. We are in August. Tuko mwezi wa 8. We need the grace of protection. We need the grace of protection.
We need the grace of protection. We need the power of protection. Unahitaji neema ya ulinzi from the Lord. I'm telling you, it's not all the time utachukua gauni lako uvae ukaliombea. Sio wakati wote, because at the end of the days we are human being. Kila siku tunaamka tofauti. Lakini once you have the attachment of protection, there's no any devil anayeweza kuja kuchukua nguo yako akaenda kufanya kisichofaa. Once akichukua, atakutana na fire. And today I release the fire in the mighty name of Jesus. Waliozoea kuja kukunyoa nywele zako usiku ukiwa umelala, today I release the grace of protection. Waliozoea kuharibu hela zako, today I speak the grace of protection. On Sunday nilikuwa naongea na one of the daughter here. Anasema, "Pastor, per week naweza nikatengeneza profit ya 200,000 au 300,000. That is my capacity. Hiyo hela nikienda kuweka benki, nikienda kuangalia benki nakuta haipo au imepungua." Nikamwambia, "Let us meet on Saturday." Nikamwambia, "Let us meet on Saturday." Lakini nikamwambia tu, "You need protection." Nikamwambia, "I speak grace of protection." Nikamwambia, "On Saturday ukija, if I will be allowed, niambie nini kimetokea." Praise the Lord. You know, even your name need the grace of protection. Even your name. Hata jina lako linahitaji neema ya ulinzi. Yesu anaposema siombi niwaondoe hapa duniani, ila uwatunze kinyume na yule mwovu. Unapotuma application yako ya kazi, una declare kabisa, hii ni kazi yangu. Lakini I'm telling you, there is a devil. There is a devil. The moment unatuma CV yako, na yeye ana intervene. One day I was talking to the person, ameenda kwenye interview, amesahau hata jina la babake ni nani. Amesahau hata jina la babake ni nani. What happened? Alikosa grace of protection. Ukioperate under influence of the grace of protection, they can try you, watakujaribu, lakini hawataweza. And after today prayer, I just going to speak a very simple words, lakini after today prayer, watakujaribu, hawataweza, in the mighty name of Jesus. You need the grace of protection in the mighty name of Jesus. You need the grace of protection in the mighty name of Jesus. One day kuna mwanangu mmoja alitoa ushuhuda hapa. Ninaomba urudie ule ushuhuda wako wa moto kuwaka na mkuungua. Tupe ule ushuhuda wako. Anapotoa ushuhuda, connect yourself. You need grace of protection.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Upendo, Upendo Kaaya. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana, yes, sijui mwezi wa ngapi. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba moja hivi. Watoto wangu waliwasha gesi, mtungi wa gesi ule mdogo wakawasha, lakini kuna kitu kama kili.
Lota, anzia pale on Sunday, wakati ulisema kwamba wakati natamka be protected, kuna kitu ulikuwa unakisikia sana ndani ya roho yako.
Okay, nilihudhuria ibada ya Jumapili ambapo pastor kama alivyosema, alivyokuwa akituombea pale mwishoni akawa anasema be protected. Nilikuwa najisikia katika kifua changu kuna kitu kinachoma, kila akirudia akisema be protected nasikia vile. Baada ya ibada ndio kile kitu kikatokea nyumbani, lakini bado katika ule moto ulivyojaribu kuwa.
Sorry kidogo. Anasema anaposema be protected, kuna kitu kilikuwa kinafanyaje? Maana yake she was connected with the service.
She was connected. I'm telling you, I can speak here even 4 hours. Ila if you are not connected, hakuna kitakachofanyika kwako. Praise the Lord. Hakuna kitakachofanyika. Mwambie jirani yako, ukija ibadani make sure unajiunganisha with the service. Endelea.
Kwa hiyo katika ile ajali ni kwamba mtungi ulivyofyatuka, kile kijitu cha kuwashia moto kile cha kuongezea moto, moto ukawa unawaka kwenye mtungi, lakini gesi ilisambaa nyumba nzima ndani ya sekunde chache tu, ambapo kulikuwa inatengeneza kama vumbi katika nyumba. Nadhani kama mtu aliwahi kupata ajali kama hiyo anajua. Lakini moto uliokuwa unawaka uliwaka kwenye mtungi, na jiko lilipokuwa ndio mlango wa kutokea. Jiko liko maeneo hayo. Kwa hiyo nilikuwa na watoto ndani, lakini namshukuru Mungu sababu watoto wote niliweza kuwatoa nje, na mtungi niliubeba nikautoa nje, na moto haukuwaka, japo gesi ilikuwa imetanda nyumba nzima. Mtungi uliishia kuwaka wenyewe tu basi.
Hallelujah. Hallelujah. When I say be protected, it means kuna neema ya ulinzi kutoka kwa Mungu inakuja kwako. Na this is the kind of prayer ambayo most of time we don't pray. Muulize jirani yako, lini umeomba for the umeomba au umetap to the grace of protection? Muulize jirani yako, lini? It's very easy kusema I tap 10 million za kwangu, I tap nitaendesha gari, I tap nitaolewa. Muulize jirani yako, lini umeomba juu ya neema ya ulinzi? Tukichunguza hapa tutakuja kugundua watu wengi majibu yao yalikwisha jibiwa muda mrefu. Ila Yesu alisema walinde na yule mwovu. Mwovu alitafuta njia akaenda akageuza yale majibu. As long as unataka expansion in your life, ulinzi wa Mungu kwako hauepukiki. My prayer today is very simple. Is for the devil kurudisha vile ambavyo vilichukuliwa kwa sababu hapakuwepo na ulinzi, na wewe kuondoka hapa with the grace of protection. Itokea in the Bible, kuna watu walikuwa wamekaa mahali wakasema sasa ni wakati wetu wa ongezeko, ni wakati wetu wa kutanuka, ni wakati wetu wa kuongeza hii sehemu. Mimi hapa nipo na kuumiza protection, yeah? This is the spirit of witchcraft. Na watu wa namna hii ambao vitu vyao vimepotezwa, hii ni roho ya kichawi, na hii ni roho ambayo kuna mtu ambaye ni lazima amemfunga huyu kwa kisasi ili huyu maisha yake yasiende. Na naamini kabisa watu wa namna hii humu ndani ambao wamepoteza vya kwao, they are many. They are many. They are many. Yaani kuna watu hapa ulikosa protection, adui akachukua cha kwako. I'm telling you, kuna watu leo wanavaa suti, kuna watu leo wanauza sana madukani kwao, kuna watu leo wameolewa lakini hawakupaswa, lakini walichukua cha kwako kwa sababu haukuwa na protection. But God has sent me today. God has sent me today with the one purpose. Mungu amenituma jioni ya leo kwa mission moja kubwa.
Kitu gani ambacho kimechukuliwa kwa sababu ulinzi haukuwepo? Ethos, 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 ethos. This is the spirit of witchcraft. I was talking to God with a heart of tears today. My conversation with God, majadiliano yangu na Mungu yalikuwa ni hivi. Is it true, God, kwamba hautakiwi kupata expansion in your life? Kaambia Mungu, is it true ya kwamba hatutakiwi kwenda viwango vingine? Mbona we pray, we fast? Mbona we declare, tunatoa paka offering? Akaniambia, one thing, my son, watu wengi hawana ulinzi. One thing, akaniambia, watu wengi hawana ulinzi kwa sababu hawana ulinzi, kwa sababu hawana neema ya ulinzi. Wakishapokea majibu yao, the devil anaenda anaharibu yale majibu. Kwa si kwamba wanakuwa hawajajibiwa, wanakuwa wamejibiwa, ila shetani anaenda anaharibu yale majibu. Today nina hasira, na hasira nilionayo ni kila ambacho ulishawahi kujibiwa na Mungu, kila ambacho ushawahi kujibiwa na Mungu, kila ambacho ushawahi kujibiwa na Mungu. Hiyo ndo hasira yangu leo. Kila ambacho ushawahi kujibiwa na Mungu na shetani akakichukua, na shetani akakiharibu. Kila uchawi ambao, kila uchawi ambao, kila uchawi ambao ulisubiria majibu yako, na uliposubiria majibu yako wakachukua cha kwako. My assignment today is to tell witchcraft, your time has already expired. My assignment today ni kumwambia shetani, kuambia uchawi ya kwamba muda wake umefika mwisho. Yes. My conversation with God was very hard. But why? Why God? Why God? Why God? Why God? Monday and Tuesday, I was here. Nimeona watu almost 100 and something. Jumatatu na Jumanne. But most of them ukikutana nao, unapo attend, unagundua the miracle was already there. Muujiza ulikuwa tayari ushafanyika kwake, lakini shetani alikuja akachukua. Unaenda kwenye interview, panel nzima wanakufurahia. Unaondoka unafikiri watakuita, hawakuiti. Unaingia kwenye hiyo ofisi, wewe ndo engine, unafanya vitu vingi. Wanakupromise wanakupa mkataba, hawakupi. Wanakupromise wanakuongezea mshahara, hawakuongezei mshahara. No, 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 no. Mwisho wao ilikuwa kabla hujaingia kwenye ibada ya leo. Mwisho wao ilikuwa kabla hujaingia kwenye ibada ya leo. Mwisho wao ulikuwa kabla hujaingia kwenye ibada ya leo. Witchcraft, witchcraft, witchcraft. Ninaita uchawi ambao, uchawi unaokutumikisha wewe. Wale ambao waliachilia uchawi kwako, wakachukua cha kwako, na wao wananufaika. Kila anayenufaika kwa nguvu za uchawi, kila anayenufaika na wewe kwa nguvu za uchawi, I command today in the mighty name of Jesus, wakuachie. I hear this in my spirit. Kuna mtu bibi yako alimuomba sana Mungu asimnyime mtumishi wa Mungu kwenye kizazi chake, na mama yako akaja akakupata, lakini mimba yako ilipokuwa tumboni, mimba ilipokuwa tumboni, mimba yako ilipokuwa tumboni, mimba yako ilipokuwa tumboni, kwa kuwa haikuwa na ulinzi, kwa kuwa haikuwa na ulinzi, ndipo alipokuja kuua unabii ulioko ndani ya tumbo hilo. Kuna manabii wengi sana wameumizwa wakiwa matumboni.
Kuna manabii wengi sana wamepigwa akiwa matumboni. Ndio maana Rama Shakatara, Kora Basakatara. Kuna watu wengi sana hapa, manabii kwenye biashara. Kuna manabii kwenye biashara ambao wao wamepewa macho ya kuona biashara na kuianzisha biashara na watu wengine kuifuata biashara, lakini kwa sababu walihesabika ya kwamba wao ni dhahabu iliyoko kwenye matumbo ya uzazi, walipokuwa kwenye matumbo, kwa sababu walikosa ulinzi, walishambuliwa. But today, in the mighty name of Jesus Christ, ninaita wafanyabiashara ambao wana macho ya kinabii ya kuona nafasi kwenye biashara na kuweka vitu vya kibiashara. Handa rama sakatara basakata. Wako watatu hawa, wako watatu, wako watatu hawa. Tena sio wazaliwa wa kwanza kuzaliwa, ni wazaliwa wa mwisho, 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 wazaliwa wa mwisho. When I say you need the grace of protection, you need it. This month, to the focus na grace of protection. This month, to the focus na grace of protection. Mungu akikupa revelation, Mungu akiachilia ufunuo wake, it means you are so special. Hataki kilichopo ndani yako kipotee. Hataki kilichopo ndani yako kipotee. Hataki kilichopo ndani yako kipotee. I command kila watu waliofungwa na waganga wa kienyeji hapa. Nisikilizeni waganga. Listen to me waganga. With the voice of authority. Waganga. Waganga mliotumia maji maiti. Waganga mliotumia maji maiti mkayadondosha kwenye mapaji ya uso ya wana wa Mungu na mkaiba matokeo yao, wakapoteza vibali vyao. Waganga mliotumia maji maiti, my Jesus, huu si uchawi wa kawaida. Huu si uchawi wa kawaida. Na watu wanaoteswa na huu uchawi, hapo ulipokaa kwenye kiti, you feel like kama unaenda hivi unarudi hivi, unaenda hivi unarudi hivi, unaenda hivi unarudi hivi, you feel like that way. Unasikia kwenda mbele kurudi nyuma, unasikia kwenda mbele kurudi nyuma. Hii ndio desturi ya uchawi kupitia maji maiti. Na waganga wanapenda sana kutumia maji maiti kwa ajili ya kutangaza mauti juu ya watu ambao wanatakiwa waende to another level, juu ya watu ambao wanatakiwa waende to another level. Kuna mtu somewhere wanatumia akili zako, waliachilia maji maiti. Kuna mtu somewhere anatumia uwezo wako, waliachilia maji maiti. I command now, I command, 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 I command. Saidieni huyu. Yeye mtoto wake wote wamepigwa na uchawi wa maji maiti. Nawaambia, the moment rais wa nchi akichaguliwa, kitu cha kwanza ambacho kinafanyika, wanaandaa ulinzi wake. Na sio kila mlinzi tu anastahili kumlinda rais. Wanahakikisha kwenye nyumba zake zote wanapeleka ulinzi. Kwa nini? Kinachoenda kumlinda pale ni ule uwezo ulioko katika serikali ya ulinzi. The top layer of security ndio inapelekwa pale. Maana yake neema ya nchi kwenye eneo la ulinzi ndio ambayo inaenda pale. Listen to me. Mungu hawezi kuniambia nije nizungumze juu ya neema ya ulinzi kama wewe hajakuchagua. Kama wewe hajakuchagua kuanzia mwezi wa 8. Ninaona kuna watu wamechaguliwa hapa ili wapandishwe vyeo. Kuna watu wamechaguliwa hapa ili wapandishwe vyeo. Listen to me, listen to me. Walioitwa wapandishwe hapa. Wengine hamna kazi, lakini mnaenda kupata kazi.
Kazi ambazo mtakaa kwenye nafasi ambazo macho yako hayajawahi kuona wala masikio yako hayajawahi kusikia. Macho yako hayajawahi kuona wala masikio yako hayajawahi kusikia, kwa sababu Mungu anakupeleka huko. You need the grace of protection. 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 I remember kuna revelations Mungu alikuwa ananipaga zamani. Nikamwambia God nikafundishe. Anaambia usiende kufundisha kwanza. You need my protection. I hold the revelation. Nakaa na ule ufunuo, naendelea kuombea. Later ananiambia nenda kaufundishe. Kwa ninapokuja kuufundisha huo ufunuo, ukiwa unafundisha kwa habari ya asili au unafundisha ufunuo ambao unafungua watu. Like the way nipo hapa leo, jua kabisa kabla sijaja hapa amenihakikishia juu ya neema ya ulinzi juu yangu ya kwamba nitakulinda wewe na wanaokutegemea, kwa sababu katika kila ufunuo unaokuja unakuja kuexpose the work of the devil, unakuja kuexpose the love of God, mapenzi ya Mungu. That's why nakwambia hivi, siwezi nikaja nikafundisha hivi kama Mungu hajakusudia kupeleka another level. Kama Mungu hajakusudia kupeleka another level, you deserve to go to another level. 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 Maybe you are coming every day. Unaona nikisema in the mighty name of Jesus, pepo zinaondoka, zinaachia watu. But I'm telling you, if you ask the devil huko alipo, the way he's fighting me ni kwa kiwango kikubwa. Lakini because of grace of protection, I'm still survive. So this grace which is upon my life, this grace of protection, ndio hiyo nitaizungumza mwezi wa 8. You need the protection in the mighty name of Jesus. You can hear there the demons. Wanasema, we John, we John. So wananiita kule, we John, we John, we John, we John, we John. Maana yake unafikiri wananichukia to which extent? I'm telling you, you'll wonder after today, hakuna kitu utakachokipoteza in the mighty name of Jesus. So when I come here nikasema receive the grace of protection, you just believe ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekitengeneza kwa ajili yako na kuna level ambayo Mungu lazima akupeleke. You deserve to go to another level. Dunia inabadilika. Tulikuwa tuna iPhone 11, leo kuna iPhone ngapi? Zamani baba ujue ameenda kazini, anarudi na magazeti alasiri, Dareo, Nipashe. Lakini today ukitaka any news unaenda unafanyaje? Una subscribe, unaingia wapi? Online. Dunia inabadilika every day. Kwa hiyo kama dunia inabadilika kila siku, even your life need changes. Do you need changes today? Unahitaji mabadiliko leo? Unahitaji mabadiliko leo? Unahitaji mabadiliko leo? Unahitaji mabadiliko leo? Yesu anasema, Baba, siombi waondoe duniani. Yesu anaelewa kabisa dunia inahitaji hiki kizazi. Familia, mkuu wa anga wa familia yako, mizimu ya nyumbani kwenu inajua kabisa ya kwamba mtu wa design yako anahitajika. Ndio maana wanainua vita kukukwamisha, maana wanajua akikukwamisha familia haitavuka, wanajua akikukwamisha familia haitaenda. Labasaka masokopika riposhakata, kwa wanakimbilia kuharibu matokeo yako. Sasa na sisi tunawafuata mwezi wa 8.
Popote ambako waga wanakimbilia kwenda kuharibu matokeo yako, this time hawataharibu matokeo. This time hawataharibu matokeo. This time hawataharibu matokeo. This time hawataharibu matokeo. Kumbukumbu Torati inasema siku ambayo my Jesus, I love this statement. Siku ambayo utajenga na kukaa kwenye nyumba yako, usije ukamsahau your Lord. Anamaanisha ya kwamba chochote Mungu anachokupa kukijenga kwenye maisha yako, you have to enjoy it. You have to enjoy it. You have to enjoy it. Kuna watu mnaishi na maisha ya hofu, na mimi naiuliza, hofu iliyoko ndani yako itakaa mpaka lini na kusumbua? Hiyo hofu ambayo inakutesa itakusumbua mpaka lini? Kwa sababu you need to celebrate this life. You need to celebrate in this life. You need to celebrate in this life. Lazima usherekee in this life. But you need the grace of protection. Are we in agreement? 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 I want to do something very prophetic with the grace of deliverance. Nyosha kidole gumba chako hicho.
Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako,
My Jesus. Kishushe. Ninakufanya My Jesus. A certain statement
na iwe, My Jesus.
ya prayer. Nitakapoanza kutamka hiyo statement, weka kidole gumba chako hichi.
Na iwe maombi kwako, My Jesus.
Kwenye hayo maombi nitataja nini maana ya kuweka kidole hivi.
Na iwe,
Just do like that.
My Jesus.
Do right now. Fanya hivyo, nyosha kidole chako.
Maombi kwako, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako,
My Jesus. Nyosha kwa kidole. My Jesus. My Jesus. My Jesus. Nyosha kidole chako, nyosha. My Jesus.
na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe,
Nyosha kidole chako. Na iwe, na iwe,
na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, My Jesus.
iwe. My Jesus. Nyosha kidole chako. There's something God is doing.
Kweli na iwe, na iwe, na iwe,
Kuna kitu Mungu anakifanya.
na iwe, na iwe, maombi kwako, dua kwako, kweli na iwe, na iwe, na iwe,
Nyosha kidole chako. Kuna kitu Mungu anakifanya.
we cry out, na iwe,
Kuna kitu Mungu anakifanya. Nyosha kidole chako tu. Kuna kitu Mungu anakifanya so great. Kuna kitu Mungu anakifanya cha ajabu sana. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye kidole chako. Kuna kitu Mungu anakifanya. It's very prophetic deliverance. It is prophetic deliverance. It is prophetic deliverance. It is prophetic deliverance. It's a prophetic deliverance.
My Jesus, my Jesus, my Jesus.
It's a prophetic deliverance.
My Jesus.
It's a prophetic deliverance.
My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
Kuna signature yako imeshikwa mahali.
My Jesus, my Jesus.
Kuna signature yako imeshikwa mahali. Kuna signature yako imeshikwa mahali. Na muhuri wako ndio utambulisho wako. Na muhuri wako ndio kitambulisho chako. Kuna signature yako imeshikwa mahali. Kuna signature yako imeshikwa mahali.
My Jesus.
Kuna signature, kuna signature. Where's your signature?
My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
Where's your signature? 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 Help them.
Ulikotutoa ni mbali, ulikotupeleka ni mbali Baba.
Wasaidia nao. Where's your signature? Where's your signature? Where's your signature? Iko wapi sahihi yako?
Assignment zako kwa ajili yangu hapa duniani sawa sawa na assignment ulizotupa utulinde, sawa sawa na assignment Shuka utulinde Baba, utulinde Baba, utulinde, utulinde.
Iko wapi sahihi yako? Iko wapi sahihi yako? Iko wapi sahihi? Sahihi, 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 sahihi. Sahihi yako iko wapi? Sahihi yako iko wapi? Satarabasakata, rabasakatakara, korabasakatakaraba, koramanda rama takaraba takata, katarabasakatakata.
Tulikotoka tumepaona. Utulinde Baba, utulinde, utulinde Baba yangu, utulinde, utulinde Baba, utulinde, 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 utulinde Baba, utulinde Baba, utulinde, utulinde, utulinde Baba, utulinde, utulinde Baba yangu, utulinde Baba yangu.
Where is your signature? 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 Listen to me. Kuna watu ambao signature zao ziliondolewa siku wanaanza kazi. Kuna watu signature zao ziliharibiwa siku wanaanza kazi.
Nilinde Baba, nilinde mtoto wako, nilinde mtoto wako, nilinde mtoto wako, nilinde, linda nyumba yangu Baba, tulinde, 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 linda kanisa lako.
Kuna watu signature zao ziliharibiwa siku wanaanza kazi. Kwenye ulimwengu wa roho asasi.
We need your grace of protection, Lord. Linda kanisa lako, linda mtumishi wako Zanibera na familia yake, walinde wazee wa kanisa, walinde Baba, walinde, walinde.
Kuna watu ambao your signature iliharibiwa siku uloanza kujifunza kuandika na peni.
We need your grace, Lord.
Siku uloanza kutumia peni kuandika, ndio siku walioharibu your signature.
We need your grace of protection.
Ndio siku waliharibu kidole chako hicho. Ndio siku waliharibu kidole chako hicho. Kwa hiyo kile ambacho na fight nacho leo ni kwa sababu kuna siku walikiharibu.
What I know, there is something taking over.
Ni kwa sababu kuna siku walikiharibu.
What I know, there's something is taking over.
Ni kwa sababu kuna siku walikiharibu.
What I know, there's something is taking over.
Na hao walioharibu
What I know, there's something is taking over. What I know, there's something is taking over.
walichukua uwezo wako wa kukua.
Something is taking over today.
Walichukua uwezo wako wa kuongezeka.
Something is taking over today.
Walichukua uwezo wako wa kuongezeka.
Something is taking over today.
Walichukua uwezo wako wa kuongezeka.
History is gonna be written.
I command out, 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 out.
History gonna be written.
Where is your signature?
What I know, there's something is taking over.
Out, out. Where is your signature? Out, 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 out.
Something is taking over. Something is taking over. Something is taking over.
Napozungumza juu ya your signature, namaanisha your name.
You are not a loser. You are not a loser. Wacha huyu Mungu akulinde.
Namaanisha jina lako.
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 Wacha huyu Mungu akupiganie.
Napozungumza juu ya signature yako, namaanisha jina lako.
Gozo parabatara.
Namaanisha jina lako.
Kama jana tumeiona na leo tumeiona, kesho hatuijui, iko mikononi mwako.
Jina lako ndio alama yako. Signature yako inapokaa mahali wanasema hii imepitishwa na fulani, na yeye ameridhia, na yeye amekubali.
Jana tumeiona, leo tumeiona, kesho hatuijui. Baba yetu, iko mikononi mwako.
Na mimi nawaambia leo, walioachilia the wrong signature yako wakakupitisha kwenye njia ambayo si sahihi, wakaharibu vya kwako.
Tulinde na neema yako, tulinde na neema yako, tulinde na neema yako, tulinde na neema yako.
Leo in the mighty name of Jesus, signature yako inaachiliwa kwenye biashara, signature yako inaachiliwa kwenye kazi, signature yako inaachiliwa kwenye afya. Everywhere in the mighty name of Jesus. Everywhere in the mighty name of Jesus. I want to help some four people. Hawa watu wanne wanatembea na mauti kwa sababu wamejaribu kila namna wa kumaliza, wameshindwa. Kwa hiyo sasa hivi wametumia silaha ya mwisho. Wameandika kabisa a certain statement of death. Wameandika hiyo kauli ya mauti na wakaiba signature yako, wakaenda kuweka kwenye hiyo document ya mauti. Wakaiba signature yako na wameenda kuweka kwenye hiyo document yako ya mauti. Wameiba signature yako na wameenda kuweka kwenye hiyo barua ya mauti. Wameiba sahihi yako. Wameiba sahihi yako. There are four people. There are four people. There are four people. There are four people. Wameiba signature yako. Either uko online au uko hapa. I command the spirit of premature death. I command the spirit of premature death to come out, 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 to come out. Kila muda ambao unahesabiwa umepotea, unahesabiwa umepotea, sababu Mungu alikupa majibu. Alafu the devil alienda akagrab your signature, akaenda kuificha na akaachilia uvuli wa mauti kwako. Vitu vinakuwa vinakufa, level haibadiliki ya maisha yako. I command today in the mighty name of Jesus. What check out now.
Wa check out now. Wa check out now. Wa check out. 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 I command right now, they have to check out. I command right now, they have to check out. I command right now, they have to check out. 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 You deserve to go far. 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 Unastahili kwenda mbali, unastahili kwenda mbali, unastahili kwenda mbali, unastahili kwenda mbali, unastahili kwenda mbali. I change your life, I change your life. Nabadilisha maisha yako. You deserve to go far. You deserve to go far. You deserve to go far. Nasema unastahili kwenda mbali. You deserve to be special. Wewe ni mtu maalumu. Ndio maana unahitaji grace of protection. Wewe ni mtu maalumu. Ndio maana unahitaji grace of protection. Nisikilizeni mlioajiliwa. I need your testimony kabla tujaingia mwezi wa 9. Popote walipo hold your name, popote walikoshikilia jina lako, chochote ambacho ni haki yako ofisini na kimekuwa kinacheleweshwa, kimekuwa hakikabidhiwi kwako, wanaelewa the moment ukikaa kwenye kile kiti, wanaelewa the moment utakapoanza kupata faida, wanaelewa ufalme wa Mungu utaenda mbele, wanaelewa kwenye laptop yako ni nyimbo za injili zitakuwa zinapiga, na wao hawataki Mungu ajifunue hapo. Lakini Mungu akata na mtuma Musa, Mungu akata na mtuma Musa, akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo, na mimi nakutuma wewe kwenye kazi yako, nakutuma wewe kwenye kazi yako, nakutuma wewe kwenye ajira yako. Ni kwenye hiyo ajira, ni kwenye hiyo ajira, nisikilizeni mlioajiliwa, ni kwenye hiyo ajira ninaliinua jina lako. I uplift your name. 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 Jina lako liinuke leo. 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 Jina lako halitakatwa tena. Halitakatwa tena. Halitakatwa tena. Halitakatwa tena. Jina lako lihame kwenye ahadi ya kuteuliwa. Jina lako lihame kwenye ahadi ya kupandishwa cheo. Ingia katika uhalisia sasa. Ingia kwenye uhalisia sasa. Ingia kwenye uhalisia sasa. Ingia kwenye uhalisia sasa. Jina lako liingie kwenye uhalisia. Jina lako liingie kwenye uhalisia. I uplift your name. I uplift your name. Nalinua jina la biashara yako. Nalinua jina lako. Nalinua jina lako. Nalinua jina lako. From today, yoyote anayekufanyia uchawi, yoyote anayekufanyia uganga, yoyote anayekufanyia vurugu yoyote ya giza ili usiweze kuvuka, I speak from today. I speak from today. I speak from today. Grace of protection kwenye jina lako. Jina lako lilindwe, jina lako lilindwe, jina lako lilindwe. Naposema jina lako lilindwe, aliyeli hold your name. Kaka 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 kekaba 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 ke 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 My name, Lord, my name, Lord, my name, Lord. There is a power of God inaenda kwenye majina yetu.
Kwenye majina ya kampuni zetu, kwenye majina yaliyoko kwenye pasipoti zetu, kwenye majina yaliyoko kwa waajiri wetu, nasema kwenye majina ya watoto wetu mashuleni, there is a power of God inaenda kwenye majina. Ke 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 ke. Wapi walipozika jina lako? Ni wapi walikozika jina lako? Ni wapi walikozika vyeti vyako vya shule? Ni wapi walikovika vyeti vyako vya kuzaliwa? Walizika wapi vyeti vyako? Walivika wapi vyeti vyako? Walivizika wapi? Walizika wapi? Walizika wapi? I command by the grace of protection. I demand by the grace of protection. I command by the grace of protection. I demand by the grace of protection. They have to come out. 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 Inawezekana wametutesa kwa muda mrefu. But after this liberation of today, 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 your life must change. Your life must change. Your life must change. Your life must change. Wanatarajia wakumalize kwenye ajali. Wanatarajia ufukuzwe kazi. Wanatarajia upoteze mtoto wako. Wanatarajia upoteze vitu vyako. According na matarajio walionayo, the grace of protection inatengua kila matarajio yao. Neema ya ulinzi inatengua kila matarajio yao. In the mighty name of Jesus Christ. You can take your offering. Na sadaka yako leo iite grace of protection.